Hiyo muda yote nilikuwa napambana na brother yake Sultana.
Umekuwa wapi?
Ati brother yake Sultana?
Sadiki. Na alisikia ati ndugu yake aliuliwa huku Kenya. Habari mbaya ni kuwa
Mambo vipi guys, this is Raf and welcome again to the Raf Show. If you're new to this channel manze, make sure that you subscribe, you like the video, also share kwa marafiki. It's been long guys since mnipate kwa hii channel Thee Raf Official of course. Na leo niko hii maeneo, najua mnashangaa maeneo niko mbona inakaa bushi bushi, mawe mawe hivi. Okay, wengi wenu pia wamekuwa wakiuliza. Okay, I've been in the street by the way, kwa ile channel ingine, and saizi sijui. Okay, behind the camera ni Chisaka. By the way, Chisaka, you can greet them, greet our fans.
Hello my people, hope mko poa. So niko fiti, nashukuru Mungu. Hata sijui mbona tuko huku Raf, mbona wewe umeniita huku bana?
Okay guys, bado hatuna mtu wa kamera. Hatuna mtu wa kamera by the way. Sisi wenyewe ndo tunajishikia kamera. Since mission iliisha, tukaamua wacha tuende kwa street tusaidiane. I think mmekuwa mkiona Chisaka akifanya vitu pale hivyo, kisanitize. Go there watch, kama hujai watch hizo video, enda pale uweze kuwatch, at least muweze kumsupport. Mimi pia nimekuwa nikifanya street sanitization. Mwende pale pia muweze kuwatch. So guys, reason why tuko hapa, wengi wamekuwa wakiuliza, hey Raf, kwani mission hamjaanza mission nini ama Aziza kwa wapi? Guess what? Mtume Aziz, Chisaka, Mtume Aziz came. Ndio maana nikakuita huku. Mtume Aziz came.
Alikuja?
Ni ndoto tu. Akanambia manze, there is something anataka atuambie.
So you mean Mtume Aziz is around?
Yeah, is around.
Wow.
Hata anashindwa mbona amekuja saa hizi, hizo siku zingine zote alikuwa wapi? Akatuambia, akaniambia kwamba nendeni sehemu fulani kuna mto. By the way, kuna mto ile sehemu inapita hivi. Kuna mto. Hapo sitaki kutaja hii sehemu manake for our safety. Kwa sababu saizi vile ukiona Mtume Aziz amekuja, kumbuka maybe kuna something is not right, eh? Maybe something is good ama something is bad, hatuwezi jua. So akatuambia tukuja hapa, hawezi kuja kwa nyumba, I don't know why. So this is the reason why niko hapa, na ningependa sana tuweze we are eagerly waiting. Hata sijui yatatokea saa ngapi, yatatokea wapi, I don't know. But niko hapa tu nikasema tu acha Chisaka tuanze na hii video tuweze kujulisha our fans, pia kuambia mazee tumewapenda, tumewamiss, welcome back. So many things may happen, so many people wameongea manzee. Unajua, acha nikwambie, there's some people outside there wako na hivi us sisi kama content creators tunamalizana sisi wenyewe kwa wenyewe. Huwezi penda mwenzako aendelee na mimi pia. Okay, sio mimi lakini sasa
Raf ndio huyo.
Asante Mtume Aziz. Mtume Aziz, karibu sana. Asante.
Asante.
We have missed you.
Nimefurahia sana
Anko amerudi.
kwa kuwa ulipata ujumbe wangu.
Ndiyo, nilipata ujumbe wako nikaamua nikuje nifike hapa kwa haraka.
Nimejua ni muda sana.
Sana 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 sana. Hata watu wamekuwa wakituuliza kwani where is Mtume Aziz, ako wapi? But finally
Our uncle is back. Uncle, I've missed you so much.
Niko.
Mtume Aziz, sijui nitakuanzia wapi, ila kuna mambo mengi ime happen. Mambo mengi watu wameongea, but let me just not talk about that. Kitu yenye mimi ningependa kukuuliza, sijui kwa nini umezoea kuja kwa nyumba kunielezea kama kuna jambo, lakini this time uliamua tu utokee tu kwa ndoto uniambie naenda sehemu fulani nitakuja kukumeet hapo. Why?
Kwani kuna, is there anything that we should know kabla kuharibike?
Kuna jambo ngumu sana ambalo linaendelea,
No.
na sikutaka niweke maisha yako hatarini.
Mtume Aziz, kwani ni jambo gani hilo yenye tungependa? Hata si, mimi pia ningependa kujua hilo jambo ndio at least nikuwe careful.
Sikuwa anatupea wasiwasi. Jambo gani hiyo?
Mimi pia niko na wasiwasi kwa sababu I've been tumekaa like 2 months, almost 3 months.
2 months.
2 months, eh?
Naelekea 3 months.
Inaelekea 3 months. Hatujasikia chochote from Mtume Aziz, hatujasikia anything ama kitu kibaya kija tuwapenia.
Anko, umekuwa wapi?
Hiyo muda yote nilikuwa napambana na brother yake Sultana
Ati brother yake Sultana?
Sadiki.
Ni gani yote?
Hamjui,
Ai, mbona sijaisikia hiyo? Chisaka ushaisikia?
Ati Sadiki.
Umeisikia jina?
Ah.
kuna mengi hamjui.
Mtume Aziz, sasa Sadiki ndio mdudu gani huyo?
Huyo ni ndugu yake Sultana.
Ndugu, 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 ndugu aswa, not step brother, real ndugu.
Yes.
Kai.
Na alisikia ati ndugu yake aliuliwa huku Kenya.
We.
Habari mbaya ni kuwa yeye ni mkuu ya wachawi katika nchi ingine ambalo sitakuambia kwa sasa.
Yaani
Nchi gani hiyo?
ni nchi gani yeye yenye yeye ni mkubwa huko? Kwa nini hutaki kutuambia?
Hiyo ni ya siku ingine, lakini kwa sasa naomba usaidizi wenu.
Tena Mtume Aziz sasa.
Sasa aje?
Okay, Mtume Aziz,
Hiyo muda nilipotea, nilikuwa napambana na huyu ndugu yake Sultana.
Ako peke yake?
Hapana, ako na wafuasi wake.
Kwa hiyo country.
Lakini si hao wafuasi si tulimaliza ama anaamini wafuasi wa gani?
Ndiyo,
No, anasema kwa hiyo country.
Ah. Amekuja nao.
nia yao kuu sasa ni kukuja huku.
Kenya.
Ndiyo,
Mbona?
kwanza anataka mwili wa Sultana na spiriti yake ili aweze kumfufua.
So anakujia mwili mbona mfufue sasa? Wanataka kuungana pamoja.
Ndiyo,
Wafanye nini?
si ulijua nia ya Sultana,
Yeah. Ni same na yenye.
wanataka kuendeleza
Okay.
Na hiyo spirit ya Sultana, anko, Mtume Aziz ulihifadhi wapi?
hilo. Sitakuambia hapa, lakini Sadiki ako na nguvu sana kuliko Sultana.
What do you mean ako na nguvu sana kuliko Sultana?
Vile nimekuambia, yeye ndio mkuu ya wachawi katika nchi alipo,
Wow.
na nimejaribu sana kwa hiyo muda nilipotea kupambana na hao, Na unavyojua nilikuwa peke yangu, sikuwa na uwezo wa kuwamaliza.
Na Mtume Aziz, labda nikikuuliza, Mtume Magero yuko wapi? Mwenye ungemuita akusaidie.
Magero kwa sasa anapumzika.
Lakini anaweza kuja kukusaidia.
Ndiyo.
Kuna kitu sijaelewa. Sasa okay, the main reason ya okay, sisi how do you want us to help you? Unataka tukusaidie aje kwa hili jambo?
Sadiki ana mpango wa kukuja huku Kenya. Na jambo lake la kwanza ni kuwa atawatafuta nyinyi wawili, kwa kuwa nyinyi ndio mlikuwa chanzo ya ndugu yake Sultana kukufa.
Ashindwe.
We.
Ai?
Nimekuja kuwaonya muwe makini sana mnapotembea.
Sasa tena wasiwasi tena tumeanza kuwa nayo. Na venye tumekuwa
Isikuwa wako hii area.
Bado hawajafika.
mimi hata wasiwasi nishaanza kuwa nayo bwana. Sasa venye sasa tutatembea huku
Sasa tena kazi ingine tena kupambana na washafika Kenya ama ndio wako karibu kufika Kenya?
Wako karibu kufika.
Sasa tufanya aje sasa? So kitu yenye tunafaa tuzuie asichukue hiyo soul na mwili.
Ndiyo.
Lakini Mtume Aziz, si saizi mwili wa Sultani umeshaoza.
Hilo si jambo.
Alafu mwili uwezangi hivyo haraka.
Ama hizo si ni mifupa saizi ama wanataka hizo mifupa?
Mwili sidhani kama imeoza, but sijui.
Ndugu yake Sultana ako na uwezo wa kumwamusha hata kama Sultana ni mifupa. Cha muhimu ni spirit ya Sultana.
Spirit ya Sultana ulisema umehifadhi mahali.
Ndiyo.
Sijui ni kama ni kwa chupa.
Ndiyo.
Sasa si kama wewe ndio umehifadhi hiyo spirit, sasa si hiyo itakuwa vigumu wao kuifikia. Maanake utakuwa umeiprotect. Ama
Nitajaribu kwa uwezo wangu yote wasifikie.
Mtume Aziz, hatujakataa, we will help you, tutakusaidia kwa kila jambo. Manake okay, tumepumzika ya kutosha, hatutakuacha hivyo. Ndio umepambana, umeenda huko nje, umepambana, umefanya, umesaidia kutosha huko pia kwa hiyo country yenye hatujui ni country gani. Na ndio hiyo umerudi kwetu kutujulisha, umefanya jambo mzuri, at least we are aware, hata tukitembea tunajua kilicho mbele yetu. Na if any case anything happens, you are there with us. Kitu sisi tunaweza omba ni hatuna holy water, si ndio? Yeah, hatuna kitu ya kujikinga nayo.
Nitawapea, lakini kwa sasa muwe makini sana.
Na Mtume Aziz, nilikuwa na wazo. And what if tuende kwa hiyo kaburi ya Sultana tumtoe tukae na yeye ndio wasimpate.
Eh? Kutoa wewe.
Mtajiweka kwa shida.
Hii hapana, hii haiwezekani. Mtume Aziz, I have an idea. Mbona usiende uzuie uprotect ile kaburi ya Sultana?
Namna nilivyokuambia, ndugu yake Sultana akona nguvu sana hata kuliko Sultana,
Ni ngumu sasa. Hapo ni ngumu.
na akona wafuasi wengi sana.
Wote wanakuja huku.
Hapana,
Maneno itawaisha lini bana? Hatuwezi pumzika hata mwaka. Kuna siku tutaipumzika hata mwaka.
Mtume Aziz, hatutaipumzika sisi.
kwa sasa sina la kusema kwa hiyo, kwa sababu nahitaji usaidizi wenu.
Okay. Chisaka, unaona aje?
Ni sawa.
Sasa Mtume Aziz, nimekusikia, tutakuwa makini na tutaweza kukusaidia kwa hilo jambo. Kitu yenye sisi tunaomba tu ni hiyo holy water, utatusaidia nayo. In any case unatuhitaji, we will be there. Tutakuja tusaidiane na wewe. Wakitokea tutajua vile tutapambana. Hatuwezi shindwa, tumepambana na watu wengi, tumepambana na wengi sana yenye yeye peke yake, yeye na wafuasi wake hawatatushinda. So we only believe in one God na tutashinda. As long as we have you and we have our God.
Asanteni sana kwa kukuja.
Pia sisi tunashukuru, umeona bado uko uhai. Nashukuru umesaidia wengi, sio Kenya peke yake, umejaribu kusaidia nchi zingine pia. Na tunashukuru kwa hiyo. Hata kuna wengine huwa wanasema umewasaidia. Nashukuru pia. Nashukuru kwa hiyo.